Pole pole, jikaze.
Kiukweli toka nimeanza kuumwa miaka yote minne sijawahi kuona msanii yoyote, na huwa nikipata nafuu hey, kuna vikazi labda mtu anakuita ukacheze sini moja sini mbili, lakini wallahi nikikutana na msanii yoyote lazima nimueleze situation yote ninayopitia. Yaani inakuwa naongea tu nawatengeneza saikolojia yao, yani kwamba ukiona si uzuri sehemu, ukiona kokote hivi kwenye msiba, kwenye harusi inahusu wasanii, ukiona si uzuri usinijadili vibaya, jua kwamba napitia kwenye changamoto kubwa sana, kwa sababu naumwa mpaka sometime nazimia. Nawaomba hilo. Na pia kwenye ugonjwa, jamani, mimi binafsi sijaanza kuumwa leo. Mimi naugua toka 2016. Kwa hiyo hali yangu imekuwa ya hivyo. Nimekaa miaka 4 bila kuomba msaada, kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya ile watu wakikomenti mambo ya ovyo ovyo, umeona. Lakini kumbukeni mimi ni binadamu. Leo nikikaa hapa naomba msaada, si kwamba napenda, sio kwamba napenda, lakini inanibidi yani nikae nife hivi hivi, wakati najua kuna serikali, kuna Watanzania ambao wana moyo wa kutoa. Wote hao ni kwamba watanipuuzia, wote watasikiliza maneno ya watu wajinga. Hiyo sio kweli. Na pia hao wanaosema, mimi nawaomba karibuni sana nyumbani kwangu. Yaani jizoeni, hata kama mko 50 basi njoeni muone nilivyo. Watanzania na viongozi na watu ambao wenye uwezo, wanasheria pia wa kujitolea. Cha kwanza kabisa nahitaji kupona, kwa sababu unaona hali inakuwa inaenda mbaya mpaka sauti yangu inaanza kubadilika. Kwa hiyo nahitaji kupona kwanza, cha kwanza. Alafu cha pili, mimi ninadai hela nyingi ambazo hizo pesa leo ningezipata nisingekaa hapa kumuomba Mtanzania yoyote hela. Ninahitaji kulipwa jasho langu kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye naumwa kila siku. Yaani naogopa sasa hivi kwamba ninaweza nikakatika muda wowote, alafu nikaacha haki yangu na haki ya watoto wangu. Kwa hiyo nahitaji kupona na nahitaji kulipwa pesa zangu ambazo na wadai wa China walinifanyisha kazi, walinisainisha mkataba wa miaka 2. Nimetangaza simu zao ambazo kila simu moja nilikuwa na asilimia.